Ya leo ninakuwa na mgeni wangu hapa Bwana Adam Rajab Fugame ambaye yeye ni diwani wa kata ya Buguruni. Tutakachokizungumza hapa ni kuhusiana na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na kata hiyo ya Buguruni, ikiwemo changamoto pamoja na vitu mbalimbali tangu alipoingia madarakani Bwana Fugame. Huo ndio utakuwa msingi wa mazungumzo yetu siku hii ya leo. Langu jina ni Ramadhan Ngoda. Nikusihi tu tuwe wote katika sehemu hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho tutakapokuwa tunaweka nukta katika sehemu ya Jahara. Lakini baadaye tutapata kuwa na yaliyojiri, ikiwa ni kipengele kitakachokujia baada ya sehemu hii ya mazungumzo. Wasaa huu ni wa kumkaribisha mgeni wangu Bwana Adam Fugame. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Unasemaje Buguruni?
Alhamdulillah, jambo salama kabisa.
Mambo mazuri. Saumu?
Nashukuru Mungu, tuko vizuri, tuko vizuri.
Iko vizuri. Basi inshallah, karibu sana.
Naam,
Tujikite sana katika kuangalia tathmini ya maendeleo katika kata ya Buguruni.
naam.
Ni moja kati ya kata zilizokuwa na mambo mengi sana, vitu vingi sana, shughuli za kibiashara na vitu gani. Lakini tuangalie sasa labda kwa ufupi kwanza, tangu uingie madarakani mpaka sasa, ni kitu gani ambacho kikubwa ulikikuta kama ni tatizo na mpaka hivi sasa tayari kimepata utatuzi?
Naam, naam, naam. Kwanza nashukuru kabisa kunialika katika kipindi hiki cha leo cha kuweza kuzungumzia matatizo kwenye kata yangu ya Buguruni. Ni kweli Buguruni ni moja ya kata ambazo zenye changamoto kubwa na ni nyingi, na wakati naingia madarakani tulikuwa na changamoto kubwa zaidi ya 4 kwenye kata ya Buguruni, ambapo moja changamoto ilikuwa ni masuala mazima mazingira. Taka zilikuwa zimezagaa sana katika kata ya Buguruni, ilipelekea taka hizo kuzua madampo ya ghafla yasiyopungua kama 5 kwenye kata ile. Lakini vile vile swala zima tukiachana masuala ya taka, tulikuwa na masuala ya miundombinu, masuala ya barabara, lakini vile vile tulikuwa tuna masuala mazima ya maji taka, line miundombinu ya maji taka, kutokana na mazingira ya kata ya Buguruni, kila kukicha watu wengi kuzidi kwenye maeneo yale, watu kununua na wengine kufanya biashara, ikapelekea kwamba ile hali ya kizamani ya asilimia kubwa kutumia vyoo vile vya mashimo sasa imefika mahala hali ya kipindupindu imekuwa ni kubwa, kutokana na kwamba mazingira yanapelekea sasa hayaruhusu tena kupakua kwa system ya kuchimba mashimo. Hizo ni moja ya changamoto zilizokuwepo. Lakini ukiangalia soko la Buguruni nalo lilikuwa ni soko ambalo limezagaa sana uchafu kiasi kwamba lilikuwa lisafishiki, na hata waandishi ni mashahidi, ilikuwa kila wakati wakilitembelea na kuweza kutoa hali halisi ya uchafu kwenye soko la Buguruni. Lakini changamoto nyingine ilihusiana na swala zima la shule ya sekondari ya kata ya Buguruni. Ikumbuke kwamba katika kata ya Buguruni ni moja ya kata ambayo mpaka dakika haina shule ya sekondari, na pamoja na kuwa na shule za msingi 7, ambapo inapelekea kila mwaka kufaulu watoto zaidi ya 800, lakini wanashindwa mahala pa kwenda kutokana na mazingira ya shule za sekondari kuwa chache. Kwa hiyo wengi walikuwa wakipelekwa nje ya maeneo ya kata na maeneo mengine ni mbali zaidi. Hizi ni changamoto kwenye swala zima la kata ile ya Buguruni.
Sasa kipi ambacho mpaka sasa unahisi tayari kimepata utatuzi miongoni mwa matatizo makubwa ambayo uliyakuta wakati unaingia madarakani?
Na miongoni mwa matatizo makubwa ambayo nimeyakuta mpaka dakika hii, kwanza nishukuru Mungu. Nishukuru Mungu katika masuala mazima ya ule mradi wa maji taka. Mradi wa maji taka naweza nikamshukuru Mungu kwa sababu umeanza vizuri, umeanza kwa kasi kubwa, kwa sababu mpaka dakika hii kuna zaidi ya bomba 120 ambazo katika maeneo tata zimeshazamishwa chini kwa ajili ya urekebishaji wa miundombinu ya maji taka, ili watu sasa waondokane na ile system waliokuwa wakiitumia zamani ya vyoo vya mashimo, sasa waunganishe kwenye zile line ambazo sasa hivi DAWASCO hawa wamefika mahala wanatengeneza chemba kumaliza mradi ule awamu ya kwanza ambao umeanzia Kisiwani, na awamu ya pili utakwenda katika mtaa wa Mivinjeni ndani ya kata. Katika hili namshukuru Mungu, nafikiri kwamba ndani ya miezi mitatu minne ijayo hii hali sasa itakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa. Na huu mradi watu wa DAWASCO kwamba watawaunganishia watu moja kwa moja, alafu watu watawalipa. Katika hili namshukuru Mungu kwamba tumekwenda vizuri. Lakini katika swala la pili, soko la Buguruni. Nalo soko la Buguruni lilifikia mahala kwamba mvua zikinyesha soko lile haliingiliki kutokana na mazingira ya uchafu pale, soko lile kuvuja na nini. Lakini nalo namshukuru Mungu kwamba manispaa wameliona hili na tumeliingia kwa nguvu zote, hali ya kuwa sasa hivi tumeshakwenda zaidi ya 85% kwa ajili ya ukarabati wa soko lile kwa kupiga mabati na kusimamisha nguzo zile za chuma katika maeneo ambayo kulikuwa na yale manailoni. Sasa nina imani kwamba ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tumemaliza lile soko na kudhibiti usafi katika lile soko. Nina imani kabisa litakuwa ni soko ambalo sasa linaendana na uhalisia wa hali halisi ya hivi sasa ya serikali iliyokuwepo madarakani. Hili nalo namshukuru Mungu tumefikia hapo. Pamoja nia na madhumuni kujenga soko la kisasa kubwa zaidi, Lakini hii itatokana na masuala ya mikopo kutoka katika mabenki, lakini kwanza ni kudhibiti yale mapato ambayo yanakusanywa pale ili tuweze kujua sasa soko hili linaweza likaingiza bei gani kwa mwezi. Ina maana kwamba hata unapochukulia mkopo manispaa tunajua kabisa mkopo huu unaweza ukalipika kupitia lile soko. Kwa sasa hivi ni ukarabati huo ambao umefanyika na tunashukuru Mungu tunakwenda vizuri. Nikilizungumzia swala zima la taka hizi, taka ngumu. Taka ngumu Buguruni mpaka dakika niseme ni bado ni tatizo. Bado ni tatizo kwa sababu toka Januari mpaka sasa hivi taka ziko chini ya manispaa ambayo imeweza kuchukua ile nafasi ya kuzoa zile taka kutokana na kutokuwa na mkandarasi katika ile maeneo. Na mimi siwezi kuwalaumu sana manispaa, wamejitahidi kwa namna moja ama nyingine, lakini kutokana na uhaba wa vitendea kazi katika manispaa ya Ilala imepelekea na vile lile zoezi kuwa gumu kwa namna moja ama nyingine. Sasa hivi Jumamosi iliyopita tumeletewa ile miongozo ya watu wa ugavi wale kwa ajili ya kutafuta wakandarasi sasa waweze kusaidia na manispaa juu ya kusafisha ile kata ya Buguruni na kata nyingine. Nina imani kwa utaratibu huu na kwa sababu tayari ile imeanza tarehe 15 ambayo tumebandika yale mabango mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 7 tutazindua bwana ule upatikanaji wa zile kampuni za kuweza kuendelea swala zima la usafi. Sasa nina imani kwamba hii kampuni itakapopatikana kutokana na vigezo ikawa ina uwezo, magari na vitendea kazi, nina imani vile vile changamoto ya taka hizi ngumu kwenye kata ya Buguruni na vile vile inaweza ikawa imepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini ikija katika swala zima la shule ya sekondari, shule ya sekondari nayo tumekwenda vizuri, kwa sababu tatizo kubwa kwenye kata ya Buguruni ni ukosefu wa viwanja au kiwanja cha wazi cha kuweza kujenga shule ya sekondari. Hawa wenzangu wote waliopita walisema viwanja hakuna, viwanja hakuna, lakini nilipoingia katika ile tafuta tafuta nikagundua kipo kiwanja. Kipo kiwanja ambacho kapewa mtu mmoja tu akifanya biashara zake za kuweka magari makubwa, yale malori yale ya mizigo, kiwanja ambacho kinaweza kabisa kikajenga shule ya sekondari ya kata. Na nimejaribu kuifuatilia hichi, nimekwenda kuona watu wa jiji, tukakubaliana kwamba wasiurenew ule mkataba ule mtu, kwa sababu mkataba umekwisha mwezi wa 12 mwaka jana. Sasa mpaka dakika hii bado ule uwanja haujarenew mkataba, lakini ule uwanja wenyewe ulishatolewa na mheshimiwa mkuu wa mkoa Meck Sadiki mwaka 2011 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya kata ya Buguruni. Sasa hapa sipendi kuzungumzia nini kilitokea hapa mpaka kata yenyewe ikaamua kuukodisha uwanja kwa mwaka mmoja, alafu baadaye jiji nao wakaupokea miaka michache iliyopita, nao wakafanya nini? Wakaukodisha pasi na kuangalia jamii ya wana Buguruni hii ambaye tayari imeshakosha shule ya sekondari na ina shule za msingi 7 na zaidi ya wanafunzi 800 kwa mwaka wanakwenda sekondari, wanapata tabu, lakini walishindwa kuangalia hii hali. Nafikiri waliangalia zaidi maslahi binafsi ya mtu mmoja mmoja, na ndio maana uwanja ule akakabidhiwa mtu akifanya mambo yake, hali ya kuwa jamii inaangamia. Sasa katikati tumefika mahala zile dokumenti zote nimezipata, na kwa sababu sijajua kama ningeweza kuulizwa hilo ningeweza kuonyesha hapa, lakini tumefika mahala vizuri na mkurugenzi, tumekaa chini, tumepitia zile dokumenti zote na mkurugenzi amejiridhisha kwamba uwanja huu ni mali ya manispaa ya Ilala, na ninashangaa kwa nini tumekosa shule ya sekondari mpaka dakika hii. Kwa hiyo nina imani kama inawezekana baada ya mwezi mmoja ninaweza nikaja kuzungumza swala lingine tofauti sana juu ya swala zima la shule ya sekondari kwenye kata Buguruni.
Naam, turudi katika soko la Buguruni. Ni miongoni mwa masoko makubwa sana katika manispaa hizi za mkoa wa Dar es Salaam. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana ni utofauti miongoni mwa masoko ya wilaya nyingine, manispaa nyingine ni tozo za ushuru katika masoko.
Sawa sawa.
Wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika sana.
Sawa sawa.
Nini ambacho unaona kwamba hiki kitakuwa suluhisho la tatizo hili kwa wafanyabiashara wa soko la Buguruni?
Hili ni kweli ndugu mwandishi, kwa swala zima ulioniuliza. Pana tatizo moja kwanza kubwa ambalo lazima nilizungumzie katika watu ambao sisi watu wa halmashauri. Unajua tunapofika mara tukatunga zile bylaw sheria ndogo ndogo hizi zinazohusiana na masuala ya masoko au masuala ya mantilie au wa machinga, tatizo letu kubwa kwamba hatuwahusishi wale katika ule mchakato. Tunafika mahala sasa tukikurupuka kwa ajili ya kuwaletea wale zile tozo, zinafika mahala zile tozo zinakwenda sana kinyume na taratibu za nini, za biashara wanaoifanya. Tunaingia kwenye nini, kwenye migogoro. Kwa mfano sasa hivi ile sheria walioletewa mimi mwenyewe nimeipitia, kuna baadhi ya vitu fulani mwenyewe nimependekeza kwamba hivi kama ni wafanya biashara lipeni, kwa sababu na manispaa tunataka nini, tunataka pesa. Lakini kuna mengine, kwa mfano kama swala zima la matikiti. Kwa mfano leo nasema tikiti moja lilipiwe shilingi 100. Watu wa matikiti wanaleta pale kwa tani. Sasa tani kwa mfano 30 na matikiti zaidi ya 12,000. Unapomwambia yule mkulima alipe shilingi 100, maana yake unamwambia zaidi alipe 1.2 million, kitu ambacho yeye hawezi.
Kama ni mfanya biashara. Ndio maana tumeingia kwenye haya mapambano haya, malumbano ya wafanya biashara hawa, lakini katika hili mkuu wa masoko yeye amelitatua kwamba amekubaliana na wale walipe kwa tenga shilingi 500, ambapo tenga moja inaweza kabeba matikiti kama 30. Lakini kuna vibanda vingine vile ambavyo vidogo vidogo kama ni viduka vile, navyo vile vile unakuta kwamba ile sheria imekwenda juu sana, kwa sababu mtu alikuwa akilipa kwa siku shilingi 500 leo anaambiwa alipe 1500. Mtu alikuwa akilipa 1500 leo zaidi ya 1500. Sasa kuna vitu bwana, kuna
Naona wananchi kidogo wanataka kupata mrejesho.
Naam.
Na mtazamaji ni mgeni wangu huyu Adam Mfugame ambaye ni diwani wa kata ya Buguruni, kujaribu kuzungumza tathmini ya maendeleo katika kata yake ya Buguruni tangu alipoanza kuingia madarakani, na tumejaribu kuzungumzia kuhusiana pia na soko la Buguruni ambalo linakuwa linalalamikiwa na tozo ambazo zinaonekana ziko juu kutofautisha na halmashauri nyingine katika jiji la Dar es Salaam. Sasa tuangalie, kuna changamoto nyingine ambayo pengine labda haukuweza kuitaja kutokana na wingi wa changamoto zenyewe, lakini ni changamoto ya biashara ya ngono katika eneo la Buguruni. Limekuwa ni tatizo sana hili, pamoja na kupigiwa kelele, lakini inaonekana bado ni tatizo sugu. Tunaanzia wapi katika kulitatua hili?
Ni vizuri ndugu mwandishi, katika swali lako zuri sana, na kwa sababu sijalitaja, unajua tunapozungumzia hizi changamoto tunakusudia kuona ni zile ambazo utatuzi wake una matatizo. Unajua mimi binafsi katika changamoto za ngono Buguruni sioni kama kuna tatizo kuondoa tatizo, ila hawa watu wanaofanya haya mambo wamejikita.